Ebani, mambo vipi tena Tanzania? Mimi naitwa Mamen Chuma Alex Ali 26 number kutokea Hari Media. Ebani, kama nilivyokuambia ndugu yangu, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu ya Hari Media, make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili uwe wa kwanza kupata update. Ebani, leo niko na mdada fulani hivi wa kwenda sana. Mdada ambaye tumezoea kumuona kwenye movie nyingi sana na video nyingi sana za wasanii mbalimbali. Leo amedamshi kama unavyomuona hapo, amepiga zake yope ajali, hana shida na kwere. Twenzetu tukamsikilize kile alichonacho moyoni mwake, tujue nini kina happen kutoka kwake. Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Watazamaji wakutambue kwa majina.
OPRAH.
OPRAH. Kwa nini OPRAH?
Sa kawaida tu kujiita hivyo. Yeah.
Kuna mwingine ambaye niliwahi kumuona alicheza nyimbo ya Sola ya Mwana, pia alikuwa anajiita OPRAH.
Yeah, so si kwanza ni marafiki. Marafiki sana afu tunapendana. So na isitoshe pale ni OPRAH Maunyama, mi ni OPRAH MABRAND. Yeah.
Ina maana hiyo ndo tofauti ya OPRAH Maunyama na Mabrandi.
Yeah.
Sasa wewe kwa nini uliamua kuchukua OPRAH MABRAND?
So mimi mwenyewe tu waga na brand, yani mimi waga sana na brand, ndio hivyo tu. Yeah.
Za kutosha.
Sana tu. Yeah.
Bana, pita pita zangu huko jijini YouTube nilisikia kuwa una mahusiano na Young D the Boss. Hichi kitu utatuambia nini wewe?
Nyagdi.
Kutoka Grand Music.
Hapana. Yule Nyagdi pale mimi shemeji yangu. So kwa hiyo mimi siwezi nikatoka na Nyagdi. Kwa hiyo hizo ni taarifa za watu tu, kwa sababu mimi kuna kazi nimefanya na Nyagdi na interview fulani. Kwa hiyo labda watu ndo wameona comment hivi, ila mimi hapana. Nyagdi pale ni shemeji yangu.
Kwa nani sasa ili tujue?
So mi Nyagdi yule pale mimi natoka na rafiki yake. Yeah.
Nani kati ya wale wote?
Ah, hapana, ni siri yangu mwenyewe. Yeah.
Sawa, kwa wale ambao walikutazamia vibaya kwa sababu walikuwa na imani kuwa wewe ni wa Young D, unaweza ukawaaminisha vipi?
So wataaminia tu soon hapa watajionea wenyewe. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi ya kuongea. Yeah.
Ina maana kuna chochote ambacho huyo mshikaji wake na Young D anataka kukifanya kutokea kwako?
Yeah, kwa hiyo wataona wasione wasiwasi. Mimi sitoki na Nyagdi, no, Nyagdi ni shemeji yangu. Yeah.
Lakini ilienda sana bana.
So hiyo taarifa mwenyewe nimeisikia, ila ndio hivyo. Sasa mimi sio mtu akina Nyagdi na haitawahi kutokea, maana pia mimi namheshimu na pia ananiheshimu. Yeah.
Sawa, tuje kwenye kazi zao sasa za video. Maana nadhani mmefanya video nyingi sana wenyewe pamoja na Young D au Grand Music ile pale. Nadhani hata kipindi kile kwenye uzinduzi wa duka pia mlihusika pale. Okay, sawa. Labda ule mwaliko mliupata vipi?
Sasa nimeshakwambia mimi natoka na rafiki yake ya Nyagdi. Ila yeye waga imbi kwenye ile kundi yao. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila sema Nyagdi mwenyewe ndo alitualika, maana mimi ni shemeji yake. Akatuambia bwana, sisi tuna sherehe yetu, akatupa aliko, tukaenda kwenye sherehe basi.
Akasema njooni, njooni mmewaka yani. Mambo yetu.
Hapana, alisema tu njooni tu kawaida. Tukaambia poa, hamna shida. Yeah, tukaenda kwenye sherehe.
Lakini wewe binafsi ukimwona Young D unamuona hivyo kwa sababu ni kijana pia handsome nini na nini. Wewe binafsi yako tuache kuficha. Waga unamuona vipi?
So cha kwanza mimi nampenda. Nampenda kwa sababu ni shemeji yangu. Alafu cha pili, so ni handsome, ni mzuri, ni kijana kazuri kabisa. Yaani kazuri, kila binti akimuoa, yeah, anapaswa yeah. Ni mzuri shemeji yangu, ni mzuri sana. Alafu mimi nampenda sana. Yeah, kwa ndio hivyo. Yeah.
Sawa, leo bana tumekufuma location hapa kwa Kilozo. Labda utatuambia kitu gani na kitu gani ambacho kimekusababisha wewe uwepo hapa.
Hapana. Hapa hii location ya Kilozo mimi tu, yaani tuseme tuko jirani. Mimi kuna sehemu na mimi nafanya shooting, kwa hiyo nilikuja tu hapa kama vile kuwaangalia, ila mimi shoot nao hapana. Ila tu mazoea na mazoea nao, ila shoot nao, ila nafanya kazi na wengine. Yeah.
Huko unakofanya kazi nao wengine mnafanya nini? Movie au aidha nyimbo?
Ni movie. Yeah.
Mara nyingi tumekuona umeegemea sana mziki. Ni kwa nini kwanza?
Hapana, mimi kote nipo kwenye mziki, yani tuseme sasa hivi filamu zilikuwa ndo zinajipoteza sana. Na ndio maana nilikuwa sana kwenye mziki. Kwa hiyo hivi gisi, yani mimi huwaga nipo kote, mimi huwaga sidharau kazi. Kwa filamu akiniita naenda zangu, kwa mziki nafanya. Yeah. Ndio.
Maana unaua kote kote.
Yeah, kote kote natafuta maisha kote. Tunaona yani tunaangalia simu ambayo mtu hataki kutoboa mapema. Yeah.
Kuna wale wasanii ambao wanasemaga ma video vixen waga ni madem rahisi sana, yani chochote ukiwa unaishi nao.
Hapana. Hizo ni kauli zao tu. Unajua sisi so siwezi nikasema yawezekana na isiwezekane. Kwangu mimi haiwezekani. So mavideo queen tunapishana. Kuna ambao kweli hapo hivyo hivyo na kuna ambao wana msimamo bwana. Unaona mimi naweza nikawa niko video queen lakini nikawa na mtu wangu mimi ambaye sio msanii tena ni mtu kabisa anaenda kanisani. Kwa hiyo kuna watu ambao tunakuwa tunajielewa, tunafanya kazi afu tunajielewa na tuna malengo. Kwa hiyo unakutana wengine wakiwa location, msanii akimtongoza anakubali, unaona ndio mwanaume anakuchukulia simple sana, ama video queen waga wako simple, ila kama unajielewa tu kawaida.
Ina maana nyinyi kumbe waga mnaamini kuwa mkitongoza location afu mkikubali mnaonaga kwamba mmejirahisishia hivi.
So ndio hivyo. Na mimi kwanza sipendagi eti naenda fanya kazi na msanii fulani, alafu eti anitongoze. Ah, wa kwanza sipendi, mimi uga nimwambia kwanza sitaki. Yaani nikiwa shooting mimi sipendagi mazoea. Yeah, yani mimi waga niko serious na kazi yangu, nafanya kazi namaliza, napewa changu najikata basi. Yeah.
Mkikutana ma video vixen wote mmekaa mahali pamoja, mara nyingi mnapendaga kushauriana nini na mada gani kuu ambayo mnaongeleaga?
So si tunakuwa na mada tu tunajipa moyo kwa sababu watu waga wanatumia sana vibaya. Sijui kama video kuna watulie. Watoto tunajua baba zetu hizi mila zetu bwana. Watoto watulie wako hivi na hivi wako hivi. Tunakuwa tunashauriana, yani tunashauriana bwana tufanye hivi na hivi bwana. Tutulie na tuzingatie kazi yetu, na ipo siku tu Mungu katikati yetu moja Mungu atawabariki, wataenda mbeleni. Kwa hakika Mungu na hapa. Kuna mmoja Mungu atawabariki na wataenda tu mbeleni. Japo sio mimi, itakuwa ni mwingine pia. Yeah.
Loveness unampata yule?
Loveness ya anampata.
Nani yako yule?
Yule pale ni rafiki yangu. Yeah.
Ina maana mmeanza kazi kwa pamoja wote?
So wale pale walianza kazi mbele yangu. Walianza kazi mbele yangu. Kwa hiyo sasa ni mavideo queen tu kawaida.
Wale nadhani kwamba wale wote vile wameshaolewa. Ndio maana nawaona siku hizi hawachangamkii fursa ya muziki. Binafsi yako wewe sasa pengine tutegemee lini kutoka kwako?
Sijakupata.
Yaani wale wakina Loveness pamoja na Oprah nani, Mabrandi wote Oprah Maunyama wote waliolewa. Wewe tutegemee nini kutoka kwako?
Hapana, hawajaolewa. Nani amekupa taarifa? Nani amekupa taarifa?
Mimi naelewa.
Hapana, hawajaolewa. Oprah Maunyama yupo na huyo Loveness yupo. Kwa hiyo wote hawajaolewa. Kazi mbona wanafanya vizuri tu. Mbona kuna mambo fulani udogo na nili msanii wa Speed Beat. Mbona wameonekana mle ndani ya? Mbona wameonekana? Kwa hiyo wapo, hawajaolewa wapo. Yeah.
Niliyokufanya exclusive na Oprah Maunyama akaniambia kuwa ameacha kwa kuwa ameolewa. Ndio maana nimesema kwamba wote wameolewa.
Yeah, so alikuwa ameolewa. Sasa hivi anaendelea na kazi vizuri.
Ina maana kule kwenye mahusiano ndio hivyo basi ameisha.
So mimi sasa nikajua ya kwao, mimi tu namuona nyumbani.
Au namtunzia rafiki yako?
Sasa nikamtunzia. So mimi sijui, mimi ile ni siri yao, mimi sijui kama amegombania nini au nini. Mimi kwa hiyo tu mimi nimuona nyumbani kwao. Nikipata zangu shi naambia bwana, unapiga kazi, ananiambia napiga, tunaenda zetu kazini basi. Yeah, kwa hiyo mimi sijui kama alitoka kwa sababu gani, siwezi nikaongelea hivyo. Yeah.
Sasa kuna wale wanawake ambao wanachaguliaga mahari peke yao. Pengine wewe kwa muonekano wako kabisa unavyojiona wewe, ukisema kwamba bana mimi nataka kuolewa na mwanaume ajiandae kama na shilingi ngapi hivi?
Mimi siwezi nikasema hivyo. Siwezi nikasema hivyo, maana mimi siwezi nikachagulia. Familia ndio itaongea. Mimi hiyo mambo yani sihusiki. Familia ikisema bwana ni milioni ngapi hivyo hivyo basi tu. Yeah.
Lakini binafsi yako kwa kadiri yako tu ukijiangalia chini mpaka juu hapo, unagharimu kama shilingi ngapi bana, ili ni mama baba mwenyewe kuna ile bana mwanangu nenda umeshanipa hichi hapa.
Hamna bwana, jambo la kawaida tu. Yaani jambo la kawaida sana.
Kama shilingi ngapi?
Hapana bwana, kawaida tu. Yaani chochote kile tu ambacho kitatokea ndio hivyo. Yeah.
Tunaamini kuwa kwenye video vixen kuna mafanikio. Vipi kwako?
Mafanikio yapo. Yapo.
Tuyazungumzie kwanza ya mafanikio yako wewe. Umeshapata mafanikio mangapi toka uwe kwenye sanaa?
Napata tu mafanikio ila tuseme tu ndio hivyo bwana. Wasanii wetu kutoka sana nje ya kambi bwana kwenda huko yani ni shida sana. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi humu humu basi. Kwa hiyo mafanikio yapo tu. Nakuwa nikipata issue zangu napata hela sana tu, yani napata hela sana. Unakutana kwa siku nashoot hata mara 5 kwa siku. Na ukija piga hesabu hela ambayo tunapata kwa msanii mmoja, au unakutana unapata hela sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na waga ni shilingi ngapi?
Hiyo ni siri yangu.
Ondoke huko sasa.
Hiyo ni siri yangu. Yule ambaye anataka kujua na yeye ajiunge kwenye video queen kama ni wa kike, na yule mwanaume kama ni mwanaume ambaye anataka kujua ajiunge kwenye usanii atajua siri ya mafanikio.
Kwa nini?
Yeah.
Hivi na nyinyi waga mnaoneana wivu ma video vixen?
Hapana. Hainaga wivu. Sijui, sisi nikajua ile mimi sinaga wivu. Eti kwa sababu mimi sikupata issue, labda wenzangu wameenda kushuti. Alafu mimi nibaki huku nasema wasanii bwana, au nimeoneza kumlaumu shuta fulani una tabia mbaya, unichukue unamchukua fulani, hapana. Kwa hiyo shuta akinipigia simu, njoo bwana kuna kazi naenda zangu. Au akimpigia au kama ananipigia mimi kwenye simu yangu, anasema bwana namtafuta queen fulani. Nampigia yule queen, bwana anakutafuta na shuta fulani. Anaenda kufanya hiyo kazi, ya.
Lazima uondoke.
Anaenda fanya hiyo kazi. Mimi nabaki zangu. Kwa hiyo sasa nikaumia, ni jambo la kawaida sana. Yeah.
Hivi ushawahi kufika stage, umefika stage ambayo unaona kabisa hapa bila rushwa ya ngono siwezi nikapata chochote kwenye hii kazi? Ushawahi kufikia hiyo stage?
Sija kupata.
Yaani umefika stage ya kusema kwamba unahitaji kazi lakini wanakuambia bana hapa bila ngono upati.
Sijawahi kupata hayo matatizo hivyo mimi na haijawahi kunitokea na sijawahi kuisikia. Yeah.
Maana hujawahi kusikia hata video vixen amepata bana walimfanyia hichi hapa ili aimbe ile video.
Hapana, sijawahi kusikia. Yaani unaniuzi kisi unavyoongea hivyo.
Kwa nini?
Unaniuzi sana.
Kwa nini?
Sijapenda. Yeah.
Pengine ni kitu ambacho tunaweza tukajua na tukatamani kukijua kutoka kwako.
Hapana, yani uoga itokee kabisa. Kwanza mimi uoga sipendi kusikia mambo kama nayo. Kwa hiyo sijapenda tu kisi unavyoongea.
Yanakuchefua yani.
Sana.
Wanasemaga kitu kikukera lazima uongee.
Hapana, ndio hivyo tu. Kwa hiyo unaniuzi gisi unavyoniuliza, sijui eti kama yani unaniuzi sana, sijapenda. Yeah, sijapenda. Yaani usimuuliziage mwingine video queen mambo kama nayo.
Sio kweli.
Yeah.
Hiyo ni tuweke basi ikakae pembeni.
Yeah.
Sawa. Tuizungumzie sasa Grand Music kwa ufupi au kwa kifupi. Sasa hivi Grand Music, New Grand Music ile pale akina Riz Khan walikuwa wanne, lakini sasa hivi wamebaki watatu kwa sababu the boss Nyang D amejiondoa pale. Ushauri sasa kwako wewe video vixen.
Mimi sina ushauri wowote ule. Kwanza ni jambo la kawaida, afu nampongeza sana. Nampongeza sana Nyanzi kwa sababu ametoka. Nimempongeza sana. Kwa hiyo apambane, Rich Kelo sajchukua mwenyewe, akapambana, akafanya kazi yake na yupo vizuri. Kwa hiyo na yeye pia atafanya kazi yake vizuri. Hata wale pia. Sasa hivi najua walikuwa DRC. Kwa hiyo wameenda kule kufanya kazi yao na Spy. Yaani tuko tu wapo vizuri tu, mambo ni fresh. Yeah.
Kwa hiyo ina maana tumpe big up sana kwake Nyang D the boss.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, mimi nimependa sana kwa sababu amejitoa na sasa hivi anafanya kazi vizuri. Na nadhani mpokeo wa kwanza kabisa ambao yani ya kujitoa kwenye kundi. Mimi hapa ndo nilikuwa video queen wake kabisa.
Wewe.
Yeah. Kwa sasa hivi kuna ngoma nyingine ambayo ameshaiposti. Kwa hiyo yupo vizuri sana tu. Yeah.
Na una uhakika kwa mtazamo wako, una uhakika kwamba ataenda mbali?
Mimi nina uhakika 100%. Kwanza mimi video yangu ambayo nimefanya naye imetembea sana tu. Yeah, kwa hiyo yeah.
Wacha. Shemeji sasa.
Yeah, imetembea sana. Kwa hiyo namkubali na naikubali ile kazi yake. Kwa hiyo hapo mbeleni tu atakuwa fresh.
Kwa fresh. Tumuombee kila laheri ndugu yetu.
Yeah.
Sawa, kuna wale sasa wanaokutazama dakika hii sasa, mafanzi wako na kwangu mimi wa Hali Media. Pengine chochote cha kumalizia malizia sasa.
So mimi nawaambia nawapenda sana na waendelee kunitazama maana kazi zinakuja zaidi na zaidi. Nipo kwenye filamu, nipo kwenye muziki, yani kote mimi nipo. Kwa hiyo waendelee kunitazama, afu nawapenda sana, wamisi sana. Yeah. Na waendelee kuniombea Mungu, kazi yangu iendelee. Yeah.
Na leo umedamshi sema nimesahau hicho kitu.
Hamna kawaida. Kawaida tu bwana, ni mambo tu ya kawaida, achana na hayo mambo.
Mambo ya kawaida.
Yeah.
Yaani ukipiga pamba zako ni unyama.
Yeah, ni nyama tu kawaida. Mimi sitaki kujibrandi sana, wakati mwenyewe umeshaona. Kwa hiyo sina haja kujibrandi.
Ya kweli.
Yeah.
Bwana, mimi nadhani kwamba mtazamaji umeona, amekwambia mama OPRAH MABRAND, anakwambia wewe mwenyewe unaona chini mpaka juu pameenda shilingi ngapi mzee wangu. Ndio maana tumepiga leo shot ya mbali ili tukupe tu gharama moja kwa moja mpaka kiatu. Ni hesabu zako sasa. Bwana, mimi nikufahamishe tu, mimi naitwa Mama Nchuma Alex Ali 26 number kutokea Hali Media. Big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu wa nguvu ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Leo tulikuwa tuko na mdada hapa ambaye umesikia hicho alichokiongea. Na asante mingi kwa wewe ambaye tulikuwa kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa.